Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina al-Amin Muhammad. Rabbi salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niwasalimuni tena kwa maamkizi matukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nimeambiwa nitoe salamu za Kinondoni, lakini kabla sijafanya hivyo, Shekhe, nikushukuru sana kwa maneno yako mazito. Uwanja huu kila anayekuja naamini kabisa mimi si shekhe, na wakati nikizungumza sitawaangalia mashehe hapa chini kwa sababu sitaki nikosee. Huu uwanja kama Muislamu wa kawaida ni uwanja mtukufu, na kuja hapa hatutoki watupu. Nilikuwa namwambia Sheikh Walid, mbona kila nikienda katika maulid, nikienda msikitini au mahali ambapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa kwa wingi, Mwenyezi Mungu anatajwa kwa wingi, mbona nafsi yangu imetulia sana? Sheikh, nilikuwa nazungumza naye, yuko hapa, akaniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema juu ya jambo kama hili, ukiwa katika viwanja hivi na itikadi yako ikiwa iko sawa sawa, hiyo hali utaisikia. Hivyo tuko mahali sahihi kabisa, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupa faraja kubwa sana kwa uwepo wetu wa maeneo haya. Mimi nitazungumzia kidogo siasa, na wala msianze kusema huu ni uwanja wa mambo ya dini, vipi huyu bwana anazungumzia siasa? Siasa ni maisha ya watu, siasa ni ustawi wa jamii, siasa ni uchumi, siasa ni miundombinu, siasa ni maisha ya kawaida ya elimu na afya. Na nakumbuka miaka takriban 50 iliyopita, mwanzilishi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yawezekana wapo baadhi ya watu maneno haya ambayo aliyasema wenyewe wanaita ni falsafa ya Mwalimu, yawezekana baadhi yenu hamkuwahi kuwa mko duniani. Miaka 50 ni mingi sana. Mzee, umetolea macho, yawezekana ukuwepo miaka hiyo. Ulikuwepo miaka 50? Una hakika? Mwalimu Nyerere alisema, yeye akiwa ni mwanzilishi wa taifa la Tanzania, alisema ili yapatikane maendeleo kuna vitu vinne ni lazima viwepo bila kukosa hata kimoja. Akasema jambo la kwanza ni watu, jambo la pili ni ardhi, jambo la tatu ni siasa safi, na la nne ni uongozi bora. Hakuna hata kimoja katika hiki kikikosekana, basi maendeleo yatapatikana. Ni sharti viwepo vitu vinne. Watu tupo, mimi na wewe tupo. Ardhi tunayo, ardhi ndio makazi yetu, ndio shamba letu, ndio chakula chetu, ndio usafiri wetu, ndio hata maisha yetu. Ardhi tunayo. Swali, uongozi bora upo? Swali tunalo, siasa safi zipo? Nataka niwaambieni, mimi nimebahatika kuwemo katika siasa kwa miaka mingi kidogo, kwenye Chama cha Mapinduzi, Nimekuwa diwani kwenye kata ambayo naishi Hananasifu kwa vipindi viwili hivi. Nimeona viongozi wengi wanakuja wakaondoka. Nataka niwaambie, katika kipindi ambacho mimi nimekuwa mbunge, nimeshuhudia utimilifu wa mambo manne. Watu wapo, nimesema ardhi ipo, nikauliza siasa safi ipo? Siasa safi ipo. Nikauliza uongozi bora upo? Na wajibu uongozi bora upo, na nina sababu zangu, na ndio maana hizi ndio salamu za wana Kinondoni. Nataka nianze kwa kukimbia haraka kumuombea huyu ambaye nasema ni kiongozi bora na mwenye siasa safi, Rais Samia Suluhu Hassan. Tunyanyue mikono yetu juu, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa na afya njema. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo hayajawahi kufanyika katika nchi hii tangu iumbwe. Kelele ambazo tumezifanya bungeni, Rais Samia amezisikia, amekubali na mambo yanafanyika katika jimbo hili. Wakati tukifanya kampeni miaka wa 2020 mwezi wa 8, nakumbuka Mwenyezi Mungu alileta mvua kubwa sana. Ukienda Kigogo, hata kama ulikuwa na gari hizi wanaita labda magari ya juu haya SUV hizi nini, Land Cruiser na nini, maji yamefinika magari, nyumba za watu mpaka vipaa juu kule vimefinikwa. Haya mambo hayakuwa yakifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2020, yamekuwa yakifanyika kila mwaka. Nafikiri mnajua habari ya mafuriko. Ndugu zetu wengine hata hapa Mzimuni walikuwa wanapata adha hiyo. Hapa tulipo kwenye mtaa ambao ndugu yangu Abdalla Kitumbi, yeye ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake, kwake kule kuna furika maji na viongozi wapo, wananchi wanaishi ndani ya maji. Maji yakikauka wanarudi kwenye nyumba zao. Ndio shekhe ulivyosema tutakwenda kuulizwa. Sasa ili nikimbie nisiulizwe mimi nikahakikisha nahangaika. Nilikuwa namwambia shekhe juzi tumesaini mkataba wa kujenga daraja kutoka Magomeni, daraja la Jangwani hadi Faya. Ndani ya miaka miwili Magomeni itabadilika. Kila mwaka tunapata shida pale Magomeni. Uongo jamani? Wenye nyumba Magomeni, shikilieni nyumba zenu. Eneo hili linakwenda kuwa na manufaa makubwa kiuchumi na kwa watu wa Magomeni sana, kwa sababu daraja lile la njia nne lenye thamani ya dola milioni 200 lenye urefu kutoka kwenye maji mpaka juu mita 15. Mita 15 ni parefu sana, na kutakuwa na barabara zinazoingia mitaani kwetu ili kuunganisha na lile daraja. Magomeni na kwenda kuwa sehemu nyingine kabisa. Siasa safi na uongozi bora. Samia Suluhu Hassan. Kazi yangu ya kwanza mimi nilipoingia bungeni, hata ukienda kwenye wanaita nini YouTube, andika pale Tarimba bungeni nini, mazungumzo yangu ya kwanza ilikuwa ni mafuriko. Tumepata mradi wa dola milioni 260 zinakwenda kubadilisha kata ya Kigogo, kata ya Mzimuni na Magomeni. Kutakuwa na papaki pale, mvua zile tena hata zinyeshe mpaka zifanyeje, haya tena nyumba zinakwenda kupata thamani. Tabu za watu za miaka nenda miaka rudi zimemalizika. Hivi ninavyozungumza watu wameshalipwa fidia kupisha ujenzi ule. Mambo yako njiani Yanaendelea. Siasa safi na uongozi bora. Samia Suluhu Hassan. Upande wa elimu hatudaiwi. Nimeingia madarakani, kata mbili hazikuwa na elimu, kwa sababu sisi Waislamu kusoma ni faradhi. Talabul ilmi faridhatun, si ndio jamani? Si ndio faradhi? Sasa nimesimamia hilo, tumepata secondary school Tandale ambako ni moja ya kata zenye watu wengi sana, watu 33,000 wanaishi pale. Secondary school hivi ninavyozungumza imeshapokea vijana na wanasoma, lakini gorofa linapanda. Kinondoni ambako kulisauliwa kabisa, kata ya Kinondoni kuna shule ya mfano pale. Lakini watoto wetu wakifaulu form 4 wanakwenda kusoma wapi? Wanapelekwa mbali sana. Tumehangaikia kuanzisha high school ndani ya jimbo la Kinondoni. Shekhe, najua mimi nitakwenda kuulizwa, lakini katika masuala ya kufanya kazi Mwenyezi Mungu najua ataniepusha kwenye jambo hili. Semeni amin. Sasa yako mengine mengi ambayo ningeweza kuzungumza, nimeamua nitaje yale tu yanayogusa maisha ya watu na hatua ambazo tumefikia. Lakini mwezi ujao, mwezi wa 11, tunakwenda kufanya chaguzi za serikali za mitaa. Tusipuuze uchaguzi wa serikali ya mtaa, kwa sababu uundaji wa serikali unaanzia chini. Tambani, Chama cha Mapinduzi tumemsimamisha ndugu yangu Abdalla Kitumbi. Amin ya Rabbil Alamin. Huyu bwana kwa jinsi anavyonifurahisha kufanya kazi, sijamtupa, sijakaa naye mbali, kiasi kwamba nilishuka chini kwenda kuangalia wananchi wake wanavyopata tabu na mto. Mnaita ule ni mto mfereji, mnauhitaji Mzimuni bwana, wakati wa mvua utaonea huruma. Na rafiki yangu kule anaitwa Snashir, anaitwa Muta, sijui kwa nini, kwa sababu mkali mkali hivi wanamuita Snashir. Ana tabu huyo, ukienda kwake maji hayatoki. Nikamwambia ndugu yangu kwa furaha nianze kumpelekea milioni 100 ya mfuko wa jimbo, tukaanze kazi pale kwake, na tumeianza sasa hivi. Hela zishaingia kwenye akaunti ya kata, na nimefanya makubaliano ya awali na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, tarehe 12 insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, kama hatakuwa na kazi kubwa zaidi ya hii niliyomuomba kuja, ameniahidi atatutafutia fedha kumaliza ule mfereji pamoja na Kijitonyama na Tandale kwenye mto Mwangosi. Ikimalizika hiyo, naamini kabisa maswali yashani kimbia. Maana mimi namuogopa Mungu kwa sababu kuulizwa kupo. Inna ahdu kana. Unajua tulivyokuwa tumesimama majukwani tunatoa miahadi tu, unatekeleza. Nataka niwaambieni wana Kinondoni, ahadi tumezitekeleza vizuri. Ibakie sasa, kwa sababu na mimi ubunge nautaka tena. Sasa ibakie tu kwamba Tarimba naeka ndevu, oh Tarimba Yanga Afrika hivyo hivyo, lakini kwa kazi nimewafanyia. Na hata Yanga Afrika si tunafanya vizuri. Na pia hiyo pia ninayo karata, hata Simba mnafanya vizuri. Sheikh Walid. Basi mimi nisiseme mengi sana, niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu atujalie maulidi haya iwe ni rehema kwetu ya kutuongezea thawabu na kuendelea kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hapa si mahali pa kuchezea. Sawa, tunazungumza tunacheka, lakini mahali anapodhihiri Mtume Muhammad Habiballah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, si mahala padogo hata siku moja. Itikadi nafsi yako, mpende Muhammad, mfuate Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu hatakutupa. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asanteni sana.
Wa.